Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu tena wale mnaoendelea kunifuatilia katika chaneli hii. Majina yangu Isaya Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu, na hapa tupo kujifunza, kwa sababu naona leo ni dili na maswali fulani ambayo yamejitokeza kwenye comment. Huwa kuna sema Yesu hajawahi kuexist, hajawahi kutokea. Hizi ni hadithi tu zilizotungwa na wazungu kwa ajili ya kulinyonya bara la Afrika. Kwa hiyo ndo maana wakatunga hizi stori, halafu hizi stori wakaja wakatuletea. Kwa manake Yesu hajawahi kutokea, ni uongo, tunadanganya. Sasa na mimi nikaona ngoja nije hapa ili niweze kulielewesha hili, kwa sababu most of the people wanaoongea hili ni atheist au wapagani, tunaweza kusema hivyo, ambao hawaamini katika chochote, na wengi wao wanakuwa wamechimbua sana mambo ya Kemet. Kemet ni Misri kwa sasa, lakini Kemet ni ukweli katika historia ilikaliwa na watu weusi. Kemet tunaiongelea leo, lakini leo unaweza ukaona kama ilikaliwa na Waarabu. Kwa hiyo watu wengi wanasema ushahidi wa Kemet au Misri, kuna ushahidi yani ambao ushahidi unaoshikika hivi kabisa unaonekana, hata wale mafarao miili yao ipo, lakini hizi stori za Yesu Kristo, hizi stori hazipo. Hata ushahidi ukiutafuta wa mambo mengi hauupati hata ukienda kule Israeli. Ndio maana niko hapa sasa ili niweze kulielezea vizuri zaidi. Mtu anayeongea hivi anaamini kuwa hawa wakina Julius Kaisari walikuwepo, lakini unamuuliza wewe ulikuwepo wakati huo? Kwa nini umeamini? Kwa sababu kuna vitabu vinavyoelezea. How comes umeamini kuwa Julius Kaisari aliexist, lakini hawa wakina nani, huyu Yesu hakuwahi kuexist? Ni nini? Mwisho wa siku watakimbilia pale pale kuwa ushahidi hauonekani. Twende tu polepole. Mfano, wakuta mtu mmoja niwahi kumuuliza, wewe umezaliwa. Kwa mfano mimi majina yangu matatu ni Isaya Benson Mwakilembe, lakini nikisema majina yangu manne mimi ni Isaya Benson Gabriel Mwakilembe. Maana yake babu yangu mimi alikuwa anaitwa Mzee Gabriel na baba yangu anaitwa Mzee Benson, alafu Mwakilembe ni baba wa babu yangu mimi. Lakini kwa bahati mbaya mimi nimekuja nimezaliwa, hata Mzee Gabriel mwenyewe simfahamu hata anafananaje kwa sura. Haya, Mzee Mwakilembe ndio usiseme kabisa. Sasa je, kwa sababu sikuweko na ushahidi wa huyo Mzee Mwakilembe hauko, ndio inamaanisha kuwa Mwakilembe hakuwahi kuexist, hakuwahi kuwepo? Maana ndicho watu wengi sasa wanachokiongea, kwa sababu leo hii unapoangalia historia hizi za watu wa zamani na ukaangalia, kwa sababu kumbuka kipindi kile teknolojia ilikuwa sio kubwa sana ya kusema watunze picha wafanye hivi. Ndio maana unaona hata hizi picha za Yesu mzungu watu tunazikataa, nasema hizi sio zenyewe kwa sababu hizi zimechakachuliwa, lakini asili kabisa ya Yesu alikuwa na dark skin, ambayo dark skin ni kama hii ya kwetu, ngozi iliyobarikiwa kabisa, hakuwa mzungu. Kwa hiyo hilo ni wazungu tu walifanya namna, kwa sababu kumbuke, wanataka kukutawala pia kupitia michoro na mambo kadha wa kadha. Lakini sasa ushahidi ambao wanasema ushahidi wa Yesu hauonekani, jambo la kwanza, hii Yerusalemu imekuwa ikivamiwa vamiwa na kuuawa watu wengi, imekuwa kwa miaka mingi watu wakiivamia hii Yerusalemu. Haya, mojawapo ya watu walioivamia ambayo nimekuwa nikielezea hapa, lakini kuna watu tu akili zao. Okay, by the way nisiwaongelee hao kwa sababu mimi niko hapa kutoa akili na maarifa. Mtu anaweza akawa ni bishop, anaweza akajiita ni nabii, lakini kichwani ni mtoto mtoto, anakuja anaanza kubisha vitu ambavyo hata havipo. Yani ndivyo hivyo, lakini unakaa unajiuliza, unasema okay, na wao pengine ndivyo hivyo, wanatafuta viewers kwa namna hiyo, wanamsubiri Mwalimu Isaya aongee ukweli, aongee fact. Wao hawaji na fact, waje wamtukane kwenye mitandao yao, kwenye channel zao za YouTube, kwenye mitandao yao ya kijamii kama Facebook na huko kwingineko TikTok na mambo mengine, lakini mimi siko kwa ajili hiyo. Okay, tuendelee hapa sasa na hiki ambacho nakiongea. Mojawapo ya watu ambao pia Yerusalemu ilikuwa imevamiwa, ndio kwa wasomaji wa Biblia sasa wanasema kuwa hawa Wayahudi ndio wameanza kurudi, ni ulikuwa mwaka wa 70, na huu mwaka wa 70 baada ya Mrumi, kwa sababu Mrumi ndo alikuwa super power, baada ya kuivamia Yerusalemu akachukua maandiko kutoka kwa Wayahudi akaenda nayo Rumi, Amekaa nayo kule Rumi, kukatokea mgogoro kati ya wapagani na wale waliokuwa wanajiita ni wanafunzi wa Yesu Kristo. Lakini Constantine the Great kama mfalme sasa, katika kuepusha ile migogoro, ndio ikabidi sasa waweke chini, waanze kuangalia ni kipi kiingie huku, ni kipi kiingie huku, ndio ikazaliwa dini ya Kikristo, ni tunaita hybrid religion, Christianity, ndipo ilipokuja ikazaliwa hapo. Ndio maana wakati fulani nilimwambia mtu fulani, mimi sio Mkristo, no, mimi ni mwanafunzi wa Yesu, kwa sababu Kristo ni neno ambalo pia lilikuwa linatumiwa vibaya na wapagani wa wakati ule. Maana neno Mkristo limeanza kuapia kutokea kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 11 mstari wa 26 ndio limeanza kuonekana, lakini lile walikuwa wanawapa kama kuwakashfu, kwa sababu walisema hawa ni wa Kristo. Kumbuka kipindi kile dini ilikuwa ni dini ya Kiyahudi ambayo haimwamini Yesu Kristo hata kidogo. Kwa hiyo matokeo yake yakawa yako namna hiyo. Kwa hiyo sasa Roman Empire ilipoivamia Israeli, wakachoma, wakachukua vitu ambavyo ni vya muhimu, wakaondoka navyo, wakachoma. There is no way ungepata ushahidi upo mpaka leo hii, lakini ushahidi upo ambao ulichukuliwa ndio huu sasa tunaokuelezea hapa, kwa sababu leo hii mtu anaposema kuwa hizi stori za Yesu Kristo ni za kutungwa na wazungu, walitunga ili watutawale. Okay, by the way, tunajua wazungu walitumia dini, na ukumbuke hata hivyo dini hii, hata tukisema Ukristo wenyewe huu haukuanzia huko kwa wazungu, no, ulianzia Afrika. Ndio maana unaona Ethiopia ndio chimbuko la mambo mengi, na pale Ethiopia kuna kanisa kubwa linaitwa Lalibela Church, ambapo hapo sasa ndipo unaweza kukuta pia, kwa sababu Ethiopia pale ni Orthodox wako pale, na Orthodox yao hata Biblia yao iko tofauti na hii tunayoitumia, kwa sababu sisi hii Biblia vitabu 66 ni Biblia ya Kiprotestanti ambayo tunaitumia. Kumbuka neno protest nimekuwa nikikwambia linatokana, Protestant inatokana na neno protest, manake kuasi, yani manake hizi dini zingine zinaonekana ni dini waasi kutokea kwenye dini ambayo ilikuwa kipindi hicho ni Rumi au Roman Catholic Church. Kwa hiyo baada ya hapo yakaanza kutokea makanisa mengine ambayo makanisa haya sasa ndo wanaoitwa wa Protestant. Kwa Biblia pia tunayoitumia sisi ya vitabu 66 ni Biblia ya Kiprotestant ambayo Ethiopia sasa ukienda Orthodox wao Biblia hiyo ina vitabu 86 na vingine pia vimeongezwa huko ndani. Haya ni mambo ambayo tutakuja kukuambia wakati mwingine kwa nini walitoa baadhi ya vitabu, kwa sababu kuna taarifa walitaka wewe usiweze kuzielewa hizo taarifa vizuri, kwa sababu hizi Injili nne hazijamuelezea Yesu kabisa, zimemuelezea lakini ni kwa kugusagusa, tofauti na injili walizozitoa kama injili ya Tomaso ambayo ilikuwepo, kwa sababu kumbuka mwamba alikuwa ni mbishi, na hata Yesu alipofufuka alisema mimi sipotia mikono yangu mimi vidole vyangu kwenye mikono yake nikaona kovu zake, mimi siwezi kuamini. Kwa hiyo huyu alikuja akaandika waraka na waraka huu akautoa, lakini kwenye hii Biblia ya Orthodox ya Ethiopia ina nini? Kwa hiyo wazungu tunakubaliana kweli, kipindi cha ukoloni walitumia dini kwa sababu dini ilikuwa ni mchakato wa kuwarahisishia wao, yani ilikuwa ni mchakato wa kurahisisha ukoloni, utumwa, kwa sababu watu wakishaamini, kama unavyojua sasa hivi, yani unakuta mtu anaweza kaanzisha imani tu ambayo we mwenyewe ukisoma Biblia unashangaa hii imani mbona haiko, lakini watu wameamini na ana wafuasi huyo mtu. Kwa hiyo hata wao wa nini wazungu walijua Waafrika wanampenda Mungu. Kama wanampenda Mungu basi tufanyeje? Wacha tuwapelekee dini. Ndio hivyo sasa, wakawa wanaiba mali, lakini hiyo haimaanishi kuwa Yesu Kristo hakuwahi kuexist. Hayo ni mawazo ya kipagani, hayo ni mawazo ya kijinga, kwa sababu jambo la kwanza, sisi wenyewe tumemwona Yesu Kristo akitenda kazi katika maisha yetu. Tulikuwa wagonjwa, Yesu Kristo akatuponya. Tulikuwa kwenye vifungo, Yesu Kristo akatufungua. Tulikuwa vichaa, Yesu Kristo akatuponya, tukaacha kuwa vichaa. Sasa tuko tunamtumikia Mungu. Kwa nini? Kwa sababu hii yote ni kwa uwezo wa Yesu Kristo. There is no way ukaniambia eti Yesu Kristo hajawahi kuexist. Hizi ni stori za wazungu walizotuletea ili watuibie mali. Ndio maana nikakwambia tunajua kabisa kuwa wazungu hawa waliokujaga wenye nia mbaya na Afrika, ni ukweli waliwahi kuitumia Afrika, waliwahi kuitumia Biblia vibaya kwa ajili ya kurahisisha mchakato wa kulitawala bara la Afrika. Lakini ukweli ni kuwa wazungu walikuwa hawamjui Yesu vizuri, na ndio maana unaona hata injili zao zimepoa poa. Lakini ni historia ndefu sana ambayo sitaki kwenda huko, lakini nilitaka kujibu tu hiyo kwa sababu nimeona kwenye comment mtu akisema Yesu hajawahi kuexist, na mimi ndio maana nauliza wewe, nyanya yako unakuta hata haumfahamu hata kwa sura. Hilo linamaanisha kwa sababu wewe haumfahamu, hajawahi kuexist.
Hata ukimwambia babu yako au baba yako, jamani, nipeni picha ya baba wa babu yangu mimi, watakuambia picha hamna. Kwa hiyo kuanzia pale uende ukaseme basi huyo babu hakuwahi kutokea. Huo utakuwa ni ujinga ambao tena ni wa hali ya juu sana, lakini kiukweli ni kuwa Yesu Kristo yupo, kazi zake tumeziona, tumeona injili inahubiriwa huku na huku, miujiza yake tumeiona anayoifanya, namna anavyookoa watu. Tutaendelea kumwamini, alikuwepo, yupo na ataendelea kuwepo milele. Yesu Kristo yupo. Kwa hiyo wale ambao wanadhani kuwa Yesu Kristo hajawahi kuexist, poleni sana, kwa sababu hizo ni imani za kipagani. Hizo ni imani ambazo ni imani za watu ambao hawamjui Mungu, lakini tunawaombea mtaweza kumjua Mungu, kwa sababu Biblia inaongea katika Wakorintho wasema ambao Mungu wa dunia hii amepofusha fikra zao wasiweze kufikiria ile nuru ya Injili, ambayo nuru hiyo ya Injili sasa ndio Yesu Kristo mwenyewe. Kwa hiyo ndio maana Mtume Paulo akasema neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi. Kadhalika neno Yesu Kristo kwa wanaopotea ni ujinga, ni upuuzi, lakini kwetu sisi tunaoamini ni nguvu ya Mungu inayotenda kazi kwetu. Kwa hiyo ndivyo hivyo, ninakuombea Mungu siku moja na wewe utakuja kuamini na Yesu Kristo mwenyewe ataweza kukutokea, kwa sababu Yesu Kristo yupo, sio stori za wazungu. Wazungu walitumia tu, walitumia vibaya. Ndio maana nimedumu kusema kuwa Biblia sio mbaya, isipokuwa wakoloni waliitumia vibaya. Ni kama vile mtu anavyonunua kisu kwa ajili ya kukatia mboga jikoni, lakini kisu kile ukikichukua ukaenda ukamchoma nacho mtu, manake umekitumia vibaya. Ndicho wazungu walichokuwa wamekifanya walipokuja Afrika. Waliichukua Biblia wakaitumia vibaya. Biblia ambayo inatakiwa sasa iwafungue watu kutoka kwenye utumwa, kutoka kwenye fikra mbaya, Biblia inayotakiwa iwatoe watu kwenye umasikini, waliitumia Biblia vibaya kuhakikisha Afrika inakuwa masikini. Umeona? Ndio maana yake. Lakini sasa vitu vingine pia tunaweza tukalaumu sana wazungu, mambo mengine ni ndio hivyo tena. Viongozi wetu hao wa Afrika na wao pia wao wanaangalia. Tunaweza tukasingizia sana Biblia, wakoloni na nini, kwani wametufunga kamba mpaka leo? Sio kweli. Kwa hiyo Yesu Kristo yupo, ataendelea kuwepo, ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Ametukomboa kutoka dhambini, ametuokoa kutoka kwenye magonjwa mbalimbali, ametufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali tulikokuwa tumefungwa na shetani. Tulienda kwa matabibu mengi ilishindikana, matabibu wengi ilishindikana. Tulienda kwa waganga wa kienyeji hawakuweza kuondoa hizi shida zetu. Tukaenda kwa wataalamu wengi, lakini pale utaalamu wao ulipoishia ndipo Yesu Kristo akawa ameanzia pale. Kwa kuanzia leo, kama haujaokoka na ungependa kuokoka, wewe kiri tu moyoni mwako kuwa Bwana Yesu Kristo, ninakupokea moyoni mwangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Amina. Utakuwa na wewe umeokoka tayari. Ubarikiwe sana.